Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Up to date unazipata hapa, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Hii leo majira ya saa 10 jioni ulichezwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao Yanga Sports Club walikuwa wenyeji wa Singida Black Stars, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga wakafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Goli la kwanza la Yanga Sports Club lilipatikana dakika ya 12 lililofungwa na Clement Mzize. Ilikuwa ni top iliyopigwa na Mudathiri Haya kisha kuondoshwa na beki wa Singida Black Stars. Baadaye ikatokea piga ni kupige kati ya beki wa Singida dhidi ya Clement Mzize, mfungaji wa bao hilo. Clement Mzize akafanikiwa kupiga shuti lililokwenda moja kwa moja langoni kwa Singida Black Stars na kuandikia Yanga goli la kwanza la mchezo huo. Goli la pili la Yanga Sports Club lilifungwa katika dakika ya 42 ya mchezo pale ambapo Stephane Aziz Ki akapiga krosi iliyomkuta Shedrack Boka aliyejaribu kuingia katika sanduku la 18 la Singida Black Stars, kisha beki wa Singida akautoa mpira huo. Mpira ukawa ni wa kona, kona iliyopigwa na kutua kwenye kichwa cha Prince Dube aliyoendekia Yanga goli la pili katika mchezo huo, lakini yeye akifikisha magoli 9 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hivi ndivyo ambavyo zikakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili dakika ya 91 kati ya dakika 4 za nyongeza zilizoongezwa kwenye mchezo huo, Singida Black Stars wao wakafanikiwa kufunga goli pekee la kufuta machozi katika mchezo huo, goli ambalo lilifungwa na Jonathan Sowah mara baada ya golikipa wa Yanga Djigui Diarra kufanya makosa alipoutema mpira mikononi mwake, kisha Sowah akapachika goli ambalo likawafanya Singida Black Stars wapate goli moja katika mchezo huo. Na dakika 90 za mchezo huo zikakamilika kwa Singida kupata goli moja, huku Yanga Sports Club wenyeji wao wakipata magoli mawili katika mchezo huo na kujikusanyia alama 3. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, kocha wa Yanga Sports Club Miloud Hamdi yeye anasema uchovu ndio ambao umefanya wachezaji wake wacheze walivyocheza hii leo, huku akizungumzia matokeo hayo ambayo yametokea katika mchezo wa leo.
The player, they do all they can the second half, but they are very tired because we play each 3 days. They spend too much energy before many, many, many games. The player, I can nothing to do, to speak wrong for the player. They do all they can, and I am very happy because we take 3 points. These 3 points are very, very important. Sometimes we can play very, very, very good and lose. Today we play, I think we don't play good because I'm not happy for this game, but we take 3 points, and for that, bravo for the player, because that's the most important to take 3 points today.
It was a tough game, as you agree. Opponents dominate the game at the second half. He tried to create a lot of chances, but he didn't manage to. Where do you think the offense or defense for your team?
No, no, that's not defense, that's not offensive. No, no, no. That's a problem of the team because, like I said, they are very tired. And these 5 days, they coming very, very, very good. The best moment for the player to recovery because they give everything in the training, in the game. Believe me, the player want to give a big pleasure for the fan. They want to put 3, 4, 5, but don't forget we play against Singida Black Stars. They are very good team, very good strong players, and we win this game with a very big tired. So that's wonderful. Now I think the most important to recovery for the players and continue to work very hard for the next game.
Thank you, coach. I hope you'll get a time to recover before you travel to Kigoma. You have a long way to go.
Upande wake kocha wa Singida Black Stars David Ouma hapa anazungumza namna ambavyo ameziona dakika 90 za mchezo huo ambao wao wamepoteza.
Yeah, of course ni vizuri ambavyo una analyze. Ukiangalia, of course niliongea kuhusu zile set plays. Unaweza ona tume concede from corner kick. Normally ni nadra sana timu zangu concede katika corner ama zile set plays. So of course Yanga wanapata bao la pili.
Of course ni a tall order, lakini every time kunaweza kuwa na comeback. So mi nikianalyze mechi, is a game of two halves. Nafikiria first half nilitaka kucontrol the game too much wakati nina mpira, so players wangu waliweza kuicheza vizuri, but I think kuna some moments ambazo tungefanya bora zaidi. But of course in the second half moments nyingi pia of course tuliweza kuset ourselves, tulikuwa na good balancing katika second half. Vile unasema tulikuwa na three big chances in the second half, but of course nashukuru kupata ile bao moja inatupea another chance to continue fighting. Ukiangalia muundo ambao tunacheza saizi football, at least kuna change, kuna competition. Nafikiria nimemeet ile criteria yangu ambayo nilikuwa nataka kucheza complete game. Okay, I'm not happy with the results. However, development ya wachezaji, attitude ya wachezaji yangu katika mechi ya leo, I am so happy with that. Believe 10 matches to go, still tuko within the range of our target. Asante sana.
Mara baada ya matokeo ya hii leo, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unasoma kama ifuatavyo. Yanga anaendelea kung'ang'ania kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na jumla ya alama 52 mara baada ya kucheza michezo 20. Wakati nafasi ya pili inashikiliwa na Simba Sports Club aliyefikisha alama 47 mara baada ya kucheza michezo 18. Nafasi ya tatu ni Azam FC katika nafasi akiwa na jumla ya alama 42 mara baada ya kucheza michezo 19, wakati Singida Black Stars ambao wamepoteza mchezo huo leo wana alama 37 nyuma ya Azam FC wakiwa wamecheza michezo 20. Tabora United katika nafasi ya tano na alama 33 mara baada ya kushuka dimbani mara 20. Coastal Union katika nafasi ya sita wakiwa na jumla ya alama 22 mara baada ya kushuka dimbani mara 19. Fountain Gate FC wao wapo katika nafasi ya saba na alama 22 wamecheza michezo 20, wakati KMC FC wana alama 22 wamecheza michezo 19. Pamba Jiji wana alama 21 wamecheza michezo 19. Namungo FC wana alama 21 wamecheza michezo 19. Mashujaa FC wana alama 20 wamecheza michezo 19. JKT Tanzania wana alama 20 wamecheza michezo 19, wakati Dodoma Jiji wamecheza michezo 18 wakiwa na jumla ya alama 20. Tanzania Prisons wana alama 17 wakiwa wameshuka dimbani mara 19, wakati Kagera Sugar FC wana alama 15 wameshuka dimbani mara 19. Ken Gold katika nafasi ya mwisho wakiwa na alama 10 mara baada ya kucheza michezo 19. Hii ni Toka Zamani TV, up to date zinaendelea kupatikana hapa. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele.